Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kutokea huko Moshi mkoani Kilimanjaro, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Ummy Nderiananga ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, akiwa katika ziara mkoani Kilimanjaro amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyompatia ya kumteua kuwa naibu waziri. Akizungumza katika mkutano na wananchi uliofanyika kijijini kwao Lotima, ambapo ndipo alipozaliwa katika kata ya Makuyuni, ameeleza umuhimu wa shule za kata katika kuimarisha elimu nchini, kwani zinaongeza chachu ya mafanikio kwa wananchi, ambapo ametolea mfano yeye ambaye alisoma katika shule hizo. Amesema kuwa rais anafanya kazi usiku na mchana, hivyo Watanzania wanapaswa kumtia moyo na kumuunga mkono ili aweze kufikia dhamira ya kuwaletea maendeleo endelevu.
Mimi nilete shukurani na pongezi nyingi sana kwa rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nini naleta pongezi? Naleta pongezi za kwangu kipekee, alafu nitaleta pongezi za kimaendeleo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameniamini kwa kipindi kikubwa kuendelea kuongoza serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilianza ubunge mwaka 2020. Nilipoingia tu, Mheshimiwa Rais hayati Dr. Magufuli akaniamini wakiwa na rais huyu wa sasa ambaye alikuwa ni makamu. Kwa hiyo imani yangu ni kubwa, waliniamini wote wawili, Mheshimiwa Rais Samia na Mheshimiwa Rais Magufuli, niwe naibu waziri wa watu wenye ulemavu. Nikafanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Rais alipoamua kufanya mabadiliko katika serikali akanipandisha hadhi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Rais akasema Ummy amefanya kazi nzuri eneo la watu wenye ulemavu, nimpe anisaidie kwenye serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia akanipa nafasi ya kuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba yenu wanalotima kwa imani kubwa aliyoendelea kunipa, na mimi ninamwahidi nitaendelea kuchapa kazi usiku na mchana. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia ana upendo mkubwa sana kwa Watanzania, na sisi wana Kilimanjaro tumeona upendo wake, tumeona kujali kwake na kuthamini kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeeleza hapa kuhusu barabara. Mheshimiwa Rais ametenga fedha kwa ajili ya kujenga barabara ambayo pia aliombwa na Mheshimiwa mbunge Dr. Charles Kimei. Barabara imejengwa. Wazazi wangu nilikuwa nao na kikao cha ndani asubuhi, wakasema usikute barabara inaishia pale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, natamka mbele ya wananchi hawa, barabara ile tutaimalizia. Na mimi ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wale wanaosumbua weka ndani, wale wanaosumbua waite, shaurianeni. Ukiona imeshindikana, tumia mamlaka yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara ijengwe. Umeipita, umeiona barabara ya kuja nyumbani kwetu hapa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami ili wananchi waweze kunufaika, lakini mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnisaidie barabara hii ifanikiwe ili tutakapokuja hapa tukiwaambia wananchi watupokee kwa bashasha na nderemo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maneno ni mengi ya kusema, lakini mimi leo kazi yangu ni kuleta asante kwa wazazi wangu hao.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.